Kwa matukio mengine mengi zaidi, usisahau kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Kuhusu TAMISEMI, lakini hii ni pamoja na mashirika mengine kama yalivyo kwenye taarifa yako ambayo tutakwenda tena kuipitia kwa kina kama ATC na mashirika mengine, halafu tutaamua nini cha kufanya kwa pamoja. Kuhusu TAMISEMI, waziri uko hapa, kuna upotevu mkubwa wa fedha TAMISEMI. Na TAMISEMI wanafanya kama sheria zinazotungwa kwenye serikali kuu wao haziwahusu. Na hili Mheshimiwa Rais wetu marehemu alishakwambia mara mbili mara tatu, naomba ukasimamie mapato na matumizi ya TAMISEMI. Hangaika mara ya mwisho, ukishindwa tuambie tukusaidie. Lakini hali hairidhishi TAMISEMI. TAMISEMI wanachukua fedha nyingi serikali kuu, lakini wao hawarudishi, wanakula hawarudishi. Naomba lisimamie hilo. Zinazokusanywa zisipotee na zinazokwenda zitumike zinavyostahiki. Lakini kuna maeneo kadhaa yaliyoguswa katika ripoti hii ambayo mawaziri ambao mko hapa mnatakiwa mkayasimamie ili mapungufu yaliyoonyeshwa kwenye ripoti kama nitakavyozigawa kwenu baadaye yasiende kuendelea, yaende yakasimame. Nizungumzie kuhusu mifumo ya malipo. Mimi naomba TAKUKURU na CAG, hebu kaeni angalieni, kwa sababu ndani ya serikali nadhani kuna mifumo zaidi ya 6 inayotumika kukusanya mapato sehemu mbalimbali. Naomba muangalie harmonization ya hii mifumo. Tuangalie ndani ya serikali ni mifumo gani inatumika na ukusanyaji wake ukoje, kwa sababu mifumo ikiwa mingi kunatoa mwanya wa kupoteza baadhi ya mapato. Huyu katumia mfumo huyu, huyu anababaisha na mfumo huu, kwa hiyo hatuna uniformity. Naomba sana angalieni mifumo iwe harmonized, tujue mifumo gani, kama ni mitatu mitatu inayotumika serikalini kukusanya fedha, kutoa fedha, kufanya matumizi ya fedha. Kwa hiyo naomba mkalisimamie hilo. Na pengine hii kuangalia mifumo inawezekana ikawa ni field ngeni kwenu. Kwa hiyo jiangalieni, kama hamuwezi tuombe msaada kwa wataalamu waje watusaidie, lakini hili si la kuchelewesha. Si la kuchelewesha. Mashirika yasiyofanya vizuri, CAG, naomba sana ulimi wako usiwe na utata. Kama kuna shirika halifanyi vizuri, tuambie hili halifanyi vizuri. Kama bodi haisimami vizuri, tuambie bodi hii haisimami vizuri, kwa sababu tutakaposema mapungufu ndipo tutakapoweza kurekebisha na tukaweza kufanya vizuri zaidi. Tukinyamaziana kwa kutizamana sura, hatutarekebisha na tutawaumiza wananchi. Naomba sana ripoti yako iwe wazi zaidi. Utakaponiletea ukaguzi wa mashirika, naomba uwe wazi zaidi ili tujue tunachukua hatua gani. Baada ya ripoti hiyo, naomba sasa nigusie ripoti ya TAKUKURU, na wenyewe niwaambie kwamba nimefurahi kusikia kwenye maelezo ya mkurugenzi mkuu kuhusu tathmini ya utendaji kazi wenu kwa mwaka 19-20 kwamba mmetekeleza majukumu yenu kwa kiwango cha asilimia 89.8 ya malengo yaliyopangwa. Sitaki kusema hongereni kwa sababu inategemea kiwango cha malengo mliojiwekea. Pengine mlijiwekea malengo ya chini. Naomba jipimeni zaidi na ongezeni zaidi juhudi. Taarifa yenu imeainisha kazi zilizotekelezwa katika majukumu ya uchunguzi na huduma za kisheria, uzuiaji wa rushwa, elimu kwa umma, pamoja na namna mlivyoshirikiana na wadau wengine katika kuzuia na kupambana na rushwa. Mmegusia pia sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa na mahakama ya mafisadi. Niwapongeze kwamba bado mnaendelea na hizo kesi, ingawa ningeomba basi ziharakishwe, kwa sababu ukiangalia idadi ya kesi mlizo nazo na zile ambazo mmeshazifanyia kazi na ziko mahakamani, karibu ni nusu kwa nusu. Kwa hiyo mimi naomba kuliko kujirundikia makesi, angalieni zile ambazo hazina misingi, haikupeni uhalali wa kupeleka mahakamani, basi mzifute, ili muondoe huo mzigo kwenye faili zenu. Lakini zile ambazo zina uhalali mzifanyie kazi kwa kasi na muweze kuzifikisha kunakotakiwa. Lakini pia nimefurahi namna mlivyoanza kuandaa rasimu ya mapendekezo ya kuboresha sheria ya kupambana na rushwa. Ni kweli kwa wakati tulio nao, nadhani sheria yetu inahitaji mapitio, na niombe sana mshirikiane na taasisi nyingine zinazohusika kwenye kutayarisha sheria na kuzifikisha bungeni ili iweze kufikishwa bungeni kwa haraka. Niwapongeze kwamba mmeongeza kiwango cha kushinda kesi kufikia asilimia 9.67. Na hapa kama nilivyosema, kuna kesi ambazo tunashindwa labda hazikuwa na misingi mizuri au zilikuwa za kubambikiza, yote yapo hayo. Kwa mkurugenzi, naomba zitizame vizuri. Zile unazohisi huna misingi mizito ya kwenda kushinda, zifute kabla hukuzipeleka huko. Kwa sababu kila siku kusoma tumepeleka kesi 300, tumeshinda 130, 100 na tumeshindwa, haileti sura nzuri kwa serikali. Kwa zile ambazo ni baseless, naomba zisifike huko, mzifute kabla hamkuzipeleka. Lakini pia kuongeza basi kiwango cha ushindi wa kesi zetu ili kuweka heshima ya serikali. Lakini pia niseme kuna umuhimu wa kuangalia upya sheria zinazowalinda mashahidi pamoja na watoa taarifa. Lakini pia kuna umuhimu wa kuangalia watendaji wetu ndani ya maeneo yetu, kwa sababu wakati mwingine watu wanakataa kwenda kutoa ushahidi. Akitoka tu ofisini tayari taarifa imetoka na anajulikana kwamba amekwenda kutoa ushahidi. Kesi zinaanza upya nje na visasi na kuanza kutafutana. Kwa hiyo naomba tuitizame pia kipengee hiki cha kuwalinda mashahidi. Tunaweza tukakiwekaje kiasi ambacho kweli tukaweza kuwalinda mashahidi. Lakini kwa sasa bado hawajalindika. Pengine ni tatizo la ethics ndani ya taasisi yako, lakini hebu tuangalie lolote lile tulifanyie kazi na turekebishe hiyo hali. Urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge. Ni kweli nimekuwa nikishuhudia TAKUKURU ikifanya urejeshaji wa fedha na mali za wanyonge waliokuwa wamedhulumiwa haki zao, na hususan walimu wastaafu, jambo ambalo nimelisikia pia katika taarifa yenu leo. Lakini pia nimesikia urudishaji wa madeni kwa mashirika ambayo yanadai lakini hayalipwi. TAKUKURU mmekuwa mkisaidia ili madeni yale yalipwe. Sasa nadhani tungeangalia mfumo mwingine wa mashirika yanayodai kurudishiwa mali zao, sababu TAKUKURU mnapoingia kwenye kudai madeni mtakuwa mnatoka kidogo kwenye eneo lenu la kupambana, kuzuia na kupambana na rushwa. Kama deni lile limetokana na rushwa, sawa, TAKUKURU ingie irudishwe. Lakini kama ni madeni ya shirika limetoa huduma alafu waliopewa huduma hawarudishwi, hapo hapana rushwa, ni ukakasi tu wa kutokurudisha madeni. Nadhani serikali tungeweza kulisimamia zaidi, vyombo vingine vya serikali kuliko TAKUKURU. Msijitwike mzigo. Nalisema hili ili muwe na ufanisi mkubwa kwenye eneo lenu kuliko kujitwika mizigo mingine. Utafiti wa rushwa ya ngono kwenye vyuo viwili vikubwa vya Tanzania. Hii Tanzania ina vyuo zaidi ya 64 nadhani. Sasa hii iwe ni baseline survey kwenu. Mmepata taarifa za awali, lakini mnaweza mkaenda na utafiti wa kina sasa. Na nadhani kuna mengi zaidi ya kuangalia kwenye vyuo ukiacha rushwa ya ngono, kwa sababu waliokuweko pale, anayeomba na anayetoa wote ni watu wazima. Sasa kuna rushwa za uvujishaji wa mitihani, kuna rushwa nyingi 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 ndani ya hiyo sekta. Naomba msijibane tu hapa, tanueni wigo wenu wa kuangalia ndani ya taasisi zetu za elimu kuna mambo gani huko yanayoendelea. Mkakati wa kitaifa dhidi ya rushwa Na mpango wa utekelezaji, yani National Anti-Corruption Strategy and Action Plan. Nafahamu tupo kwenye awamu ya tatu ya 2017 2022.